Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Vincent Mwagala amesimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga mkoani Iringa, ambapo amesimikwa na Protase Kardinali Rugambwa pamoja na Balozi wa Vatican nchini Tanzania, Askofu Mkuu Angelo Acattino. Hafla ya kusimikwa imefanyika jana Jumanne, Machi 19 ya mwaka 2024 katika viwanja vya Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo la Mafinga na kuhudhuriwa na maaskofu mbalimbali, mapadri, masista na viongozi wa kimila, kisiasa na kiserikali. Naibu Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameshiriki kwa niaba ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mwagala amesimikwa kuwa askofu baada ya Desemba 22 ya mwaka 2023 Papa Francisco kuunda jimbo jipya la Mafinga kwa kulimega Jimbo Katoliki la Iringa na Jimbo Kuu la Mbeya. Jimbo Katoliki la Mafinga litakuwa chini ya Jimbo Kuu la Mbeya na makao yake makuu yatakuwa mjini Mafinga. Pia siku hiyo hiyo ya Desemba 22 ya mwaka 2023 Papa Francisco alitangaza kumteua Padri Mwagala kuwa askofu mteule wa jimbo hilo jipya. Awali alikuwa ni makamu askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa na paroko wa Ifunda. Mwagala alizaliwa Disemba 11 ya mwaka 1973 Makungu, wilaya ya Mufindi, mkoani Iringa. Baada ya masomo ya majiundo yake ya kikasisi toka Jimbo Kuu la Songea kwa falsafa, aliendelezwa kwa masomo ya taalimungu na hatimaye akajipatia shahada ya uzamili kutoka katika kitivo cha kipapa cha taalimungu Sikilia huko Palermo, kusini mwa Italia. Alipewa daraja takatifu la upadre Julai 11, 2007 kwa ajili ya Jimbo Katoliki la Iringa. Amewahi kuwa paroko usu huko San Gerardo Lampedusa, Italia kati ya mwaka 2007 hadi 2011.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, Mwashamu Askofu Mkuu Angelo Acattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, washamu maaskofu wateule, Mheshimiwa mgeni maalum wa kiserikali, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, waheshimiwa wageni kutoka nchini Italia, Jimbo Kuu la Bologna na Jimbo Kuu la Agrigento, waheshimiwa na wapendwa nyote kabisa, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo inajawa na neno kuu moja, neno la shukrani. Kwanza kabisa, shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyeniumba, akiwashirikisha wazazi wangu Cosmas na Francisca Suta, akanifanya Mkristo, akanijalia wito mtakatifu wa ukuhani, na leo amenifanya mwandamizi wa mitume kwa daraja ya uaskofu. Namshukuru sana Baba Mtakatifu Francisco ambaye baada ya kusali aliniteua mimi kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili jipya la Mafinga. Namshukuru sana Balozi wa Baba Mtakatifu Mwashamu Askofu Mkuu Angelo Acattino kwa kazi kubwa ya kuendesha mchakato mzima wa uanzishwaji wa jimbo hili jipya la Mafinga na uteuzi wa askofu wake. Namshukuru kwa namna ya pekee kwa maneno yake ya kunifariji na kunitia moyo. Archbishop Angelo Acattino, I thank you and appreciate all that you have done for me and especially for this new Diocese of Mafinga. I thank you especially for your words of encouragement. Nakushukuru sana Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa kwa utayari wako kuwa tayari kuniweka wakfu na kuwa mweka wakfu mkuu. Nakushukuru pia kwa mafundisho yako mazuri na mazito. Ninaahidi kwamba nitayashika hayo yote na kuyazingatia kwa msaada wa Mungu. Nakushukuru sana baba yangu Mwashamu Askofu Tarcisius JM Ngalalekumtwa. Baba, wewe kwa niaba ya kanisa uliutambua na kuuthibitisha wito wangu, ukanipa daraja takatifu ya ushemasi, ukanipa daraja ya upadre, na leo umeshiriki kuniweka wakfu niwe askofu. Aidha, ninakushukuru sana kwa kunifanya msaidizi wako wa jirani kama naibu wako kwa miaka 6. Maana kwa njia hiyo umenifundisha mambo mengi sana yatakayonisaidia katika utume huu niliokabidhiwa leo. Hata hivyo, nitaendelea kukusumbua kwa kuja kujiuliza mara kwa mara, kwani kuwa konda si sawa na kuwa dereva. Nakushukuru sana Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Metropolitan ya Mbeya na Rais wa
Metropolitan ya Mbeya. Aidha, nakushukuru kwa kunipokea kwenye baraza la maaskofu. Nakushukuru sana Mwashamu Askofu Salutaris Libena kwa kuniandaa kiroho. Hakika Baba, umenilisha chakula bora cha kiroho kitakachonisaidia kuanza vema utume huu. Asante sana Baba. Nakushukuruni maaskofu wakuu na maaskofu wote kwa kuniombea na kunipokea katika urika wa waandamizi wa mitume. Asanteni sana mababa. Mungu mwema akujalieni nyote afya njema ya mwili na roho. Nakushukuru sana mgeni maalum wa kiserikali Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ambaye umemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru kwa uwepo wako na kwa kufikisha ujumbe wenye matashi mema kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama kanisa tutaendelea kushirikiana na serikali katika kumstawisha mtu mzima kwa kuzingatia misingi ya utu, haki na upendo kwa wote ili amani iendelee kutamalaki. Naomba nimshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu very much for having put in your schedule to come here in Mafinga to participate this event. Thank you very much. Nawashukuru sana wageni kutoka majimbo makuu ya Agri, na nikafanya utume kwa miaka mingine minne kama paroko msaidizi parokia Mtakatifu Gerlando kisiwani Lampedusa. Hapa wapo waamini kutoka parokia ile ya Mtakatifu Gerlando. Jimbo kuu la Bologna ni moja ya majimbo rafiki ya jimbo la Iringa ambayo yalianza kutuma mapadre jimboni mwetu kama zawadi ya imani kuanzia mwaka 1974. Mapadre wa jimbo kuu la Bologna bado wapo mpaka sasa katika parokia ya Mapanda ambayo ni moja ya parokia za jimbo jipya la Mafinga. Jimbo kuu la Bologna leo linawakilishwa na naibu wa askofu mkuu ambaye ni Monsinyo Giovanni Silvani. Mapadre Enrico Silvano, wanafamilia za maamkio pamoja na mapadre wanaofanya utume sasa parokiani Mapanda, Davide na Marco. Pia yupo mama mkuu wa masista wa Bikira Maria wa Mateso ambaye amewatuma masista wake kuhudumu pale uaskofuni. Una parola di mente e modo particolare a questa diocesi di Mafinga. Ringrazio la diocesi di Bologna perché infatti siete stati voi a inserirmi nella pastorale, a farmi come fare la pastorale qui in Africa, perché il primo ministero io sacerdotale ho fatto lì in Italia. Quindi quando sono rientrato sono diventato il parroco di Usokami, dove c'eravate voi e mi avete insegnato tanto. Grazie mille. Nawashukuru sana viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao tunashirikiana katika kulea na kuongoza dhamiri za watu wote ili wawe watu kweli. Na
Nimezoea kusema wawe watu wasiwe majitu, babage vanu sio manu. Nawashukuru sana mapadre, watawa, makatekista, waamini na watu wote kutoka ndani na nje ya majimbo haya mawili. Natambua kuwa kila mmoja wenu ameshiriki kwa upendo mkubwa ajabu katika tukio hili la neema. Na hivi hata ingetokea kwamba mmoja niwe sijamtaja asije akawa mnyonge. Kwa kweli ninatambua sadaka ya kila mmoja wenu na ninawabariki kwa majitoleo yenu hayo. Nawashukuru ndugu zangu kwa kuniunga mkono na kuniombea katika utume wangu. Nawashukuru marafiki na wale niliosoma nao katika hatua mbalimbali. Uwepo wenu unanitia nguvu na kunihimiza kuitenda kazi ya Bwana. Nawashukuru wadau wa maendeleo ya Iringa na Mafinga kutoa majitoleo yenu. Nawashukuru wote mlioandaa maadhimisho haya. Ningependa kwa kweli kumtaja kila mmoja, lakini kwa kuheshimu muda naomba kila mmoja wenu apokee shukrani zangu. Natambua kuwa yote mlioyafanya mmeyafanya kwa upendo na majitoleo makubwa. Neno la pili na la mwisho ni ombi kwenu nyote, mkitambua kuwa mtoto mchanga huhitaji uangalizi wa pekee, aiongoze na aikamilishe. Naomba mniombee kwa namna ya pekee mimi mtumishi nisiyestahili. Jana pale njiani nilisema kobe ukimkuta juu ya mti kwa kweli ni lazima amepandishwa, na mimi kama kobe nimepandishwa, na ili niendelee kubaki juu ya mti nahitaji kushikiliwa. Sala na maombi yenu vitanishikilia. Kwenu wanajimbo la Mafinga, wakleri kwa walei, na kuombeni sana tuanze na tusafiri pamoja kama kanisa la kisinodi. Siku zijazo tutaanza kupangiana nafasi mbalimbali za utumishi. Kila mmoja ahakikishe anatumikia vizuri katika nafasi yake ili Mungu atukuzwe na watu wote waokoke. Asanteni sana, Mungu akubarikini nyote.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.